Kuna mbinu mbalimbali za kuweza kupasha ikiwa ni ujumbe muhimu katika jamii zetu. Mojawapo ya mbinu hizi ni uchoraji, na ni kwamba ni kupitia sanaa ya uchoraji mwanaharakati kwa jina Sam Oluu, kijana kutoka mtaa wa Manyatta, jimbo la Kisumu, magharibi mwa Kenya, anatumia talanta yake kuweza kuhamasisha na kuweza kufahamisha jamii kuhusiana na masuala mbalimbali muhimu kama vile masuala kuhusu usalama wa chakula, masuala ambayo yanahusiana na mazingira, mabadiliko ya tabia nchi, miongoni mwa masuala mengine. Tofauti na sanaa kama vile muziki na ushairi zinazotumiwa sana katika uhamasishaji, msanii Samuel Otieno maarufu Sam Oluu, ukipenda Big Boy, amechukua mkondo wa uhamasishaji kupitia sanaa ya uchoraji, akisema ni mbinu rahisi ya kuelewa na pia inatoa nafasi kwa anayeitazama picha au mchoro kutafakari zaidi.
Natumia usanii wa kuchora sababu ni kitu mtu anaona kwa urahisi badala ya kuandika, ni kitu mtu anaweza ona kwa urahisi.
Anahimiza kuhifadhiwa kwa mbinu hii ya uhamasishaji, binafsi akiwajibika katika kunoa vipaji vya vijana wadogo, na kwa sasa anaendelea kutoa mafunzo kwa watoto walio na mahitaji maalum mitaani. Miongoni mwa sehemu ambapo sanaa ya mwanaharakati huyu wa mazingira na masuala ya kijamii imedhihirishwa ni uchoraji kwenye kuta za majengo mitaani, hasa afisi zinazohudumia jamii na sehemu za wazi zinazotumiwa na wapita njia. Benta Achoki kutoka kituo cha haki cha Kondele anaeleza sababu ya kukumbatia michoro katika kuihamasisha jamii. Anasema michoro ikiwemo yake Sam Oluu inayofungamana na usalama wa chakula imepokelewa vyema, wanajamii wakianza kutumia mbinu zinazohimizwa katika ujumbe uliotolewa kuanzisha kilimo cha nafasi ndogo.
Tulikuwa na campaign ya food sovereignty ambayo ni article 43 inatueleza kuhusu usalama wa kiafya, wa chakula na kiafya. Tukaamua katika jamii yetu inafaa tueleze watu wawe na uhusiano na chakula ambayo wanakula. Tukaita Sam kumwambia tunataka mchoro ambaye itaeleza mwananchi yule ambaye anadhani hana shamba lakini angependa kukuwa na control kwa chakula yake. Ndiposa tukafika kwa huu mchoro.
Katika picha nyingine inayoashiria dhuluma za kijinsia katika jamii, nimemuuliza Fromina Machira ujumbe upi unaomjia akilini pindi anapotazama kwa mara ya kwanza mchoro wa msanii Sam Oluu.
Ninapotazama hii picha, kwanza ningesema ni picha ya huzuni, picha ya majonzi, alafu vile vile inaashiria vile wanawake wananyanyaswa mitaani.
Hii ni picha yenye amechora tu hapa mtaa, so tunaelewa ni vitu gani anachora, na kama hatuelewi huwa tunaenda kwake na tuelezea.
Katika pitapita zetu na Sam Oluu maarufu Big Boy, inadhihirika wazi ni mtu maarufu kwa kuzingatiwa salamu na mapokezi anayopata kila tunapopita mitaani.
But hapa ndio mahali mi hutulia, so ni kama sina shughuli kwa nyumba na kuja hapa nafanya shughuli zangu tu hapa tu, kwa sababu ndio wananiinua kimawazo, kila kitu.
Uwasilishaji wa ujumbe kwa njia ya michoro ni sanaa ya kupigiwa mfano.